Pata wageni ambao wamekuja kututembelea kwenye taasisi yetu, ni wageni kutoka Kuwait, na ni shirika ambalo linatoa msaada kwa ajili ya matibabu ya watoto, matibabu ya upasuaji na matibabu ya tiba ya moyo kwa watoto. Wamekuja kwetu hapa kututembelea. Wageni hawa kwanza wamefarijika sana kwa kuona uwekezaji mkubwa ambao umefanyika wa matibabu ya moyo hapa nchini. Uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ukiongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Wamefarijika kwa sababu wameona kituo hichi ni kituo kikubwa chenye hali ya juu kabisa ya kimataifa, na wameweza kusema kwamba kituo hichi kinafananisha na cha kwao huko nje. Wameahidi kutoa misaada ya kuwafundisha madaktari wetu hapa walipo. Wameahidi vile vile wao kuja kusaidia lengo letu la kuifanya hii taasisi kuwa taasisi bora, si hapa nchini tu, ni kwa Afrika nzima. Vile vile wameahidi kuangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kujenga jengo ambalo linaweza likawa hapa au sehemu nyingine popote pale nchini, ili kuongeza huduma hii ya magonjwa ya moyo hususan kwa watoto.
Ndugu zetu kutoka Kuwait ambao wameonyesha nia ya kutusaidia katika huduma za kutibu watoto wenye maradhi ya moyo. Na mojawapo tuliowaomba ni kwamba kwa kweli tuna shida ya nafasi, hatuna nafasi ya kutosha kuweza kuwahudumia watoto hawa, lakini pia tumewaelezea kwamba tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba watoto wengi wanafikishwa hapa wamechelewa kutambulika kwamba ni wagonjwa ya moyo. Kwa hiyo mojawapo la ombi letu ni kwamba watusaidie tuweze kutoa huduma angalau za utambuzi wa haya magonjwa katika sehemu zote za mikoa yetu. Ikiwezekana kila mkoa uweze kuwa na mtaalamu au wataalamu wawili watatu na vifaa vya kuweza kupima magonjwa ya moyo na kuyatambua mapema kabla hayaja shamiri na kuwa leta madhara makubwa zaidi.
Wamepata fursa ya kuongea na wataalamu wetu hapa katika taasisi ya Jakaya Kikwete, kutembelea hospitali yetu vitengo tofauti, na wameweza kufanya mkutano mfupi na mkurugenzi wa taasisi ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Kisenge, akiwemo na mwenyekiti wa board Professor William Mahalu, na kudiscuss changamoto ambazo tunaweza tukashirikiana kuzitatua ili kuweza kuboresha matibabu ya moyo ya watoto hapa Tanzania. Na pia kwa mchana wa leo watapata fursa ya kujumuika nasi katika vyumba vya upasuaji. Bahati nzuri mmojawapo ni daktari wa upasuaji moyo watoto kutoka Kuwait na mwingine ni daktari wa mambo ya anesthesia, dawa za usingizi na wagonjwa mahututi. Kwa hiyo watapata experience ya hands on hapa kwetu katika mazingira yetu, jinsi tunavyofanya shughuli zetu, na watakuwa wamepata picha nzuri zaidi jinsi ya kutusaidia ili kuweza tukafanya kazi pamoja na kufika katika level ambayo ni juu zaidi ya hapa tuliko.
I know there is a lot of kids, they need help. Our colleague in Dar es Salaam, they are doing a good job. They operate around 300 cases per year, which is a big number, and they have a good facility. But inshallah, we can move one step more for our kids. And so I think the future will be better.